Katika hadithi Mtume yasema, tazawwaju alwaduda alwalud, oweni wale wenye kupenda wenye kuzaa. Yani oa mwanamke alokupenda, oa mwanamke ambaye kwamba yuwazaa, sio we tasa. Fa inni mukathirun, katika hadithi tuambiwa fa inni ubahi bikumul umama yauma alqiyama, mimi nitajifakhiri na umma siku ya Kiyama. Yani wakati wewe umeoa na umezaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam atajifakhiri mbele ya Mola kwa wewe kuoa na kuzaa kwako. Lakini ndugu yangu Muislamu, si kweli kwamba Mtume atajifakhiri na kila mmoja katika umati wake. Wako watu ambao kwamba si fahari, kama ambavyo kwamba mzazi wako baadhi ya watoto kwake yeye si fahari, asikia dhiki, ni ile hana namna, ni mtoto wake, lakini kiuhakika hatamani hata kufanya introduction mbele za watu kusema huyu ni mwanangu. Basi pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yosema fa inni ubahi bikumul umam, mimi nitajifakhiri kwa umma siku ya Kiyama, Mtume hatojifakhiri na walaji mungokaa. Ati wewe umekula mungokaa mpaka meno yameharibika, kisha Mtume akaye ajifakhiri na wewe? Si kweli. Mtume hatojifakhiri na mvutaji bangi. Umekaa umevuta bangi, kisha Mtume ndo ajifakhiri na wewe kwa uvutaji bangi wako? Si kweli. Mtume hatojifakhiri na wenye kuwaharibu wanawake. Ati wewe umekaa waharibu wake za watu na mabinti za watu mtaani, kisha Mtume siku ya Kiyama akae ajifakhiri na wewe? Si kweli. Mtume hatojifakhiri na yoyote mwenye tabia chafu. Mtume atajifakhiri na wale ambao kwamba wamekaa vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataka sisi tuwe. Mtume aliposema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi ala watakaokataa. Masahaba wakamuuliza, waman yaba ya Rasulullah, atakayekataa nani? Maanake kila mmoja atakuingia peponi, basi mbona watuambia kuna watakaokataa, nani atakayekataa? Mtume akawaambia, man ata'ani faqad dakhala aljanna, atakayenitii mimi ashaingia peponi, wa man asani faqad aba, na ule anayeniasi huyo ashakataa kuingia peponi. Kwa hiyo ukimwasi Mtume sallallahu alayhi wasallama, usitarajie kwamba siku ya Kiyama atajifakhiri na wewe. Rabbi habli minas salihin, ukiomba omba mtoto mwema.